Na mtazamaji, uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ni wazi ya kwamba umeweza kutokea kuchukiza idadi kubwa ya Wakenya. Mtazamaji, usiku wa jana katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeweza kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya kwa mihula miwili, baada ya boma la mtoto wake usiku wa jana kuvamiwa, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika, hivi sasa Pauline Njoroge ameweza kukamatwa na baadhi ya maafisa wa polisi kutoka uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ya kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kueleza jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza umeweza kutuma baadhi ya viongozi wengine wakuu, hasa maafisa walioweza kuenda kumkamata Pauline Njoroge. Mtazamaji, hivi sasa yeyote yule aliyekuwa karibu na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama uongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kufuatiliwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mtazamaji, jambo hili halijaweza kutokea kufurahisha idadi kubwa ya Wakenya kwa kuwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wameweza kurusha maneno makali kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani hii ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anatumia mamlaka yake kinyume na kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa kikatiba. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kukamatwa kwa Pauline Njoroge? Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Pauline Njoroge ni watu waliokuwa na ukaribu mzuri hapo mbeleni, hasa kipindi ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokuwa rais wa nne wa Jamhuri hii ya Kenya. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.